Karibuni sana katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. I go by the name of Kayla Medy, niko na
Babuu wa Kitaa aka Mkulungwa.
Mambo nasemaje?
Good morning people. Bana, mimi niko fresh kabisa. Wewe umeamka poa?
Niko poa alhamdulillah. Leo Ijumaa, tukumbushana tuende msikitini. Si ni Muislamu wewe babu?
Yeah, of course. Na masuala ya ibada mimi nadhani ni muda wote unaweza kufanya ibada.
Ndo.
Usisubiri Ijumaa au Wakristo wasisubiri Jumapili.
Lakini babu, sawa.
Mungu is everywhere. Na popote pale unatakiwa kufanya ibada.
Mbona watu mnajua kujitetea eh?
Hata hapa pia tukimaliza kusoma magazeti unaweza kufanya ibada, au kabla ya kuja kusoma magazeti unapiga ibada fupi.
Anyways, karibu sana kwenye usomaji na uchambuzi wa magazeti. Mezani kwetu kama kawaida kuna gazeti la Mwananchi Tanzania, kuna gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Uhuru, Kweli Daima, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, na bila kusahau gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Yep.
Habari za kitaifa na kimataifa, burudani na michezo ndio mahala pake, na kikubwa ni kuhusiana na habari bado ya Kinana Makamba bado inaendelea kutaradadi wanasema, pamoja na Membe.
Pamoja na Membe.
Na kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania, mshike mshike hatma ya Membe, Kinana, Makamba. Siku 7 idadi ya siku zilizotolewa na kamati kuu ya CCM kwa kamati ndogo ya udhibiti wa maadili kukamilisha taarifa yao kuhusu makada. Lakini siku 5 idadi ya saa zilizotumika, 5 idadi ya saa zilizotumika kumhoji Bernard Membe.
Tayari Mkulungwa aliojua saa 5 peke yake Membe Dodoma pale.
Katulia.
Haya, Wakulungwa hawa waliojua saa 7.
Saa 3, yes. Ilikuwa saa 5 siku 7 zilizotolewa.
Siku 7. Na hapo kwenye picha unaona kabisa hapo Philip Mangula pamoja akiwa na Dr. Bashiru ambaye ni katibu mkuu wa sasa hivi Chama cha Mapinduzi, wakiwa wanachambua makaratasi, lakini kuna baadhi ya makaratasi kama karatasi tatu hivi zina picha za Wakulungwa, ikiwemo ya Bernard Membe pamoja na katibu mkuu wa zamani Makamba pamoja na katibu mkuu pia mstaafu Mkinana.
Yeah. Kinana.
Sasa nadhani ukitaka kupata habari kamili kabisa kuhusiana na swala la mshike mshike la hao Wakulungwa, kuwa karibu na gazeti la Mwananchi, pia utaweza kujua kiundani zaidi.
Na gazeti lako.
Na hii wiki yote hii mpaka leo Ijumaa, nilikwambia habari ya hao wazee lazima itaendelea kutrend na lazima itaendelea kuwa kurasa za mbele.
Yeah, nadhani pengine kulingana na mchango wao kwenye serikali, kutolewa kwenye Chama cha Mapinduzi, obviously.
Of course hao ni makada wakubwa sana kwenye chama.
Mno, mno. But anyways, habari hiyo inasema katika ukurasa wa 5, lakini tunaelekea kwenye habari nyingine ambapo serikali yapata mkopo wa shilingi trilioni 3.3 ujenzi wa reli ya kisasa, na habari hiyo inasema katika ukurasa wa pili.
Sasa
Kitu cha kujivunia ni kizuri kwa sababu mwisho wa siku foleni jamani zimekuwa nyingi.
of course,
Reli ni moja kati ya tuseme means of transport ambayo italetwa kwa ajili ya kupunguza janga la foleni. Watu wamekuwa wakilalamika sana sababu wanakwenda makazini, kurukushana vitu.
yaani unajua hii inakuwaje? Yaani inakuwa sasa kama mbele yani. Umeelewa bwana? Unaona kazi zako Mwanza au una kazi zako A Town Arusha, unafanya kazi Dar es Salaam. Unapiga hapo 1 hour tu kutoka zako A Town uko zako Dar es Salaam.
Bwana.
Sio, umeelewa bwana?
Najaribu kukwaza.
Unapata hiyo picha ile. Marekani mtu anakaa labda let's say anakaa Chicago, au sio bwana? Alafu unaweza kukuta anafanya kazi New York. Anakuza treni ya umeme, anahesabu dakika tu. Yuko za Chicago au za New York, anapiga kazi jioni na kwa treni lake la umeme yuko mtaani. Kwa hiyo haya ni maendeleo ambayo tunajivunia kwa kweli. Serikali ina juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu, usafiri kama huu wa treni ya kisasa kabisa. Si, I'm not really sure na wala sisemei kwamba itakuwa ni treni ambayo kweli inaweza kawa inatembea kwa dakika kadhaa au saa moja kwenda mkoa mwingine, lakini yani picha naipata ya namna ambavyo tunarahisishiwa miundombinu ya usafiri na tutakuwa tu on time.
Okay.
Uko zako Morogoro dakika 0, uko zako Clouds Mikocheni au vipi bwana?
Habari kwenye upande wa jamii tunaona mapya ibuka, mume amchinja mkewe mjamzito. Ni habari ambayo isoma katika ukurasa wa 3.
Mume amchinja
Amchinja mkewe mjamzito.
tayari sana.
Amemchinja, lakini pia mke alikuwa ni mjamzito.
Bila shaka tutakuwa ni hivyo mapenzi.
Yeah. Lakini unajua kuna level ya maisha ukifika, kuna kitu mtu akikifanya unaanza kufikiria mara mbili mbili.
Hivi nikuulize Kayla, nikuulize wewe.
Yaani sio tu kumchinja, lakini akiwa mjamzito.
Ni kitu gani ambacho kweli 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 kabisa boyfriend wako akikukosea, au kitu gani ambacho unadhani labda unaweza ukampunish boyfriend wako kwa kosa lipi?
Akinidanganya labda.
Na una punishment yako ikoje? Utamhukumu vipi?
Mi naamini sana kwenye kusolve tatizo, kwa sababu hata kama ukisema umwache utatoka pale utaenda kuwa na mwingine na mwingine na mwingine.
Achana masuala ya kufika level kama hii ya kuua. Yaani labda sasa kweli amekukasirisha, yani au labda umehisi na cheat au umemfumania kabisa live, yani yuko na bibi, yuko na mwanamke mwingine.
Yeah. Yeah.
Wewe una reaction yako, maamuzi gani utakayofanya?
Mimi ni mwepesi sana kulia.
Wewe unalia tu, afu movie inakuwa imeisha.
Imeisha.
Ah, asante mama.
Sasa nitafanyaje?
Maamuzi mazuri sana uliyochukua. Ehe. Bana, habari hii hapa pia unaipata kwenye ukurasa wa 3 la Mwananchi.
Ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Mkapa walilia Idi Simba pamoja na Nsang Kaisi, na habari hiyo inasema katika ukurasa wa 4, Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu pema peponi. Amina.
Amen.
Kuna habari kupitia gazeti la Tanzania Daima ambayo tunaofuata inasema Membe afunguka, ni habari ambayo ilisomeka katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Tanzania Daima. Lakini TAKUKURU yang'aka diwani wa CCM aliyenaswa kwa rushwa. Rushwa imepunguza. Unajua magazeti ya zamani ilikuwa ni kawaida sana kukuta asubuhi gazeti imeandika rushwa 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 rushwa, lakini siku hizi ni jambo ambalo limepungua kikubwa sana sana mno.
Of course imepungua kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Yaani hawa wanaodakwa hawa, yaani hawa ni kwamba yaani wamefanya wrong move kweli, kwa sababu tunajua kabisa awamu hii hapa au Rais Magufuli namna ambavyo alikuwa amepania kukomesha swala la rushwa, na kwa hiyo ni watu macho yako wazi sana, watu watakukuru muda wote, eyes open, sio umeelewa bwana?
Sana. Okay.
Yaani macho yako wazi kweli, eyes on you all the time.
Eyes on you.
Kokote unakoenda ujue unaondoka na watu. Hata wewe ujue Kayla, usijichukulie poa, unaweza kuwa unatembea ujue unatembea na watu ujue hapo hujui. Sio unanielewa bwana? Kwa hiyo unakuta mpaka hawa wanaonaswa, yani hawa ni kwamba kweli walifeli kweli kweli.
Nakuelewa.
Kwa maana ya kwamba sasa yani walikosa namna, ikabidi sasa waifanye hiyo rushwa, na kwa bahati mbaya nzuri, kwa sababu kuna watu wanatembea nao bila kujua, ndio hivyo wamenaswa. Kwa hiyo jichunge sana,
Ina maana Wakulungwa time yote wanaweza kuwepo nyuma.
jichunge mama, utembee peke yako.
Okay, watoto watano wafa kwa kugongwa na gari, na habari hiyo ya kusikitisha najisomea katika ukurasa wa 3. Unajua kuna siku nilikuwa nakatiza barabarani, ni kesi ambayo huwaga naiona sana.
Na ndio.
Da, unajua niko mji tofauti sana pengine na miji mingine. Watoto asubuhi wanaamka kwenda shule na sio watu ambao wanafuata na school bus. Wengine utakuta wanakatiza barabarani, pengine mzazi ile kuamka asubuhi kumpeleka mwanae mdogo shule, yani kumhakikisha mpaka ameenda amempeleka shule ni jambo ambalo ni geni sana kwa wazazi haswa wa Waswahili. So kupata kesi kama hizi nadhani kuwakumbushana tu kwamba ni jambo la kawaida, ukimchukua ukimwamsha mwanao ukampeleka shule. Sio wazazi wote wanafanya, kwa sababu naamini wazazi wangekuwa wanawachukua watoto wao wanawapeleka shule na kurudi, pengine kesi kama hizi zisingekuwepo.
Ni kweli. Sasa unajua kinachotokea muda mwingine, unaona sasa hivi kwanza Tanzania mimi nadhani tumejitahidi sana na niwapongeze sana pia hawa traffic au sio bwana, watu wa usalama barabarani, ni kwamba tunaona sasa hivi barabara nyingi sana zimewekwa zebra. Zebra kwa maana zile alama za mistari ambako ni sehemu ya watu kuvuka.
Ndio ya kuvuka.
Sasa huenda na watu na madereva wengi sasa hivi wanaheshimu drive nani zile zebra sasa hivi. Wewe angalia, wewe unapanda madaladala, unapanda mabasi, unapanda gari binafsi, unapanda taxi, unapanda Uber, au maybe una drive. Ukishafika tu kwenye zebra pale, lazima upige stop, lazima upige brake wewe mwenyewe. Au lazima utapunguza speed kama unaona hakuna watu, ndio utapitiliza.
Lakini wangapi wanafuata sheria hizo?
Sheria inafuatwa, trust me, sheria inafuatwa. Unaweza ukakuta maeneo mengine, labda cha kushauri serikali iweke zebra nyingi zaidi. Unaweza kukuta maeneo haya ya watoto ambao wanagongwa, unakuta eneo lile wanavuka watoto, hakuna zebra.
Okay.
Kwa hiyo unakuta dereva sasa yeye kibati tu. Yeye anakanyaga kibati ananyooka. Hapo ndio sehemu ambapo pengine watoto washazoea kuvuka. Unajua kuna mazoea, kuna sehemu mnajiwekea tu kwamba sisi eneo hili tunavuka, lakini zebra hakuna pale.
Na siku hizi ubaya ni kwamba lami ziko mpaka kwenye mitaa mitaa, yani ni kawaida.
Mpaka kwenye mitaa, umeelewa? Kwa hiyo hata huko kwenye mitaa huko waangalie kama kuna namna anaweza kuweka zebra, inakuwa ni sehemu maalum sasa ya watu kuvukia. Mimi zebra zinaheshimika sana.
Okay. Haya, virusi vya korona vyaibua Bavicha, na habari hiyo inajisomea katika ukurasa wa 3. Lakini NCCR mageuzi kushiriki uchaguzi mkuu ujao. Ni habari ambayo tunajisomea katika ukurasa wa 8. Tuelekea kusoma gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Rugemalira aitaka BOT kutaja waliochota mabilioni ya escrow. Adaiwa kupata hata senti moja kutoka akaunti ya Tegeta.
Hatari.
Escrow ataka kuondolewa mashtaka na asafishwe. Na habari hiyo katika ukurasa wa 4.
Hatari.
Ni habari ambayo imekuwa kubwa sana.
Mkulungwa amekaza moja kati ya Wakulungwa ambao walienda ndani na hawakutaka kabisa kukiri mbele ya DPP kwamba bwana, sikilizeni bwana, mimi nishinyosha mikono juu, nimekaa sana ngome, sitaki tena, nataka nikae na familia yangu uraiani. Mzee kakaza, niacheni nikae ngome, mimi sihusiki na chochote.
Hata senti hakupata.
Sinamsikia mzee.
Okay. Habari hiyo soma katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasema Samia akumbuka machungu uchaguzi mkuu mwaka 2015. Tunaelekea kwenye uchaguzi 2020. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Hatari. Muda mchache sana.
Hususan kwenye upande wa siasa mambo ni hivyo, watu wanahama vyama, watu wanafanya hivyo, watu wanakumbuka 2015 huko.
Hatari. Yaani sasa hivi ndio maana nimekwambia sasa hivi utembee peke yako. Yaani wagombea, yani wale ambao, yani sasa hivi TAKUKURU wako nyuma kila mtu. Wale wagombea ambao wanataka kutoa mtonyo au sio bwana, ili wapate kura kwa wapiga kura wao. Ndio hiyo unasikia bwana mbunge fulani kaisha au mtu fulani kaisha na kiburungutu alikuwa anataka kuwapulizia pulizia wananchi. Sasa hivi utembee peke yako Kayla, jiangalie, unatembea na watu nyuma.
Okay, kwa gazeti la Uhuru ndio inaofuata. Habari kubwa ni kuhusiana na makamu wa rais awashtukia wasaliti ndani ya CCM, na habari hiyo inasoma katika ukurasa wa pili. Tunarudi pale pale, utembei peke yako.
Pale pale utembee peke yako. Alafu unajua kwenye kila chama, kwenye kila mkusanyiko wa watu, yani lazima kutakuwa na mtu tu. Hata sisi hapa penye ndani lazima tu kutakuwa kuna watu fulani hivi kama kile kama mamluki tu hivi. Umeelewa bwana? Wewe hujawahi kuona unakaa labda sehemu mnakaa vikao, mnafanya vikao vyenu, mnapanga mambo yenu, hapo unakuta information zinaliki, watu wengine wa nje wanajua na wanasikia zile information au unakuta baadhi wapinzani wenu pengine wanapata details.
Kweli.
Kwa hivi ni vitu ambavyo vipo na kuviepuka ni vigumu sana.
Kila mtu ana kada wake. Mno.
Ni vigumu sana kuviepuka kwa sababu muda mwingi wanakuwa wale wanatunziwa sana siri zao. Mtu ambaye anaweza kama anatoa information kuzipeleka information sehemu nyingine hawezi kumlikisha, wataendeleaje kupata information?
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo anakuwa ni mtu wao, wanamthamini, anatunzwa vizuri, yani mapene yakauki mfukoni.
Wanamthamini. Haya, hiyo habari imesoma katika ukurasa wa pili. Huku habari nyingine inasema mtu wa miaka 400 waonyesha miujiza. Lakini mtu yote alifika katika mti huo kwa nia mbaya hupoteza fahamu au kuugua ugonjwa wa akili kabla ya lengo kusudi kufanyika. Lakini pia mwanamke anapokuwa kwenye hedhi haruhusiwi kusogea eneo hilo. Na habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 3.
Bwana, sio mchezo.
Hivi kumbe bado mambo yapo. Kuna bado miko, kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kama hivi.
Sio mchezo.
Na nadhani kuna njia labda tunaweza tukabrand kitu.
Pause. Hivi ule mti ule ambao uko Tanga, ule mti ambao ule kama ule taswira ya baba wa taifa hivi ule. Ulisikia, ulipata bahati ya kuona?
No.
Kule kuna mti bana. Mimi ni bahati nzuri, nakumbuka ilikuwa ni fiesta ya mara kwanza kabisa naona ule mti, ilikuwa ni fiesta kama ya mwaka 2016. Tuko Tanga pale town nini bana, jamaa zetu tukatupata bana, bana jamani tunaende bana, kuna mti umeleta kama picha ya Mwalimu Nyerere hivi, yani namna ulivyokaa kale maua maua, na kweli yani ukiangalia hivi kweli unaona kabisa kitu kama cha mchonga hichi, kama cha baba wa taifa hichi. Lakini ule mti haukuwa na maelekezo yoyote kwamba uende pale labda pia ukaombe au mkafanye matambiko au wanawake walio kwenye hedhi wasiende, lakini mti fulani ambao unao ulikiki huu, tunao namna yake, tutafuatilia.
No, okay. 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 Tunaenda kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ni kuhusiana na madaktari wamuona Rais John Pombe Magufuli kuhusu ukosefu wa ajira, na habari hiyo ilisomeka katika ukurasa wa pili. Unajua kuna kazi ambazo ukikua mzazi akisikia mtoto unakwamba umechukua labda chuo unaenda kusomea kitu fulani, roho yake inakuwa baridi, akiamini kwamba swala la ajira sio shida, kwa sababu anajua, anaamini kabisa kwamba baadaye mtoto wake akikua atakuwa na ajira. UDSM pale kuna
Sasa unajua mchongo ukoje Kayla? Mchongo uko hivi, bado tunafikira kwamba soma ukimaliza ukaajiriwe.
yeah.
Unajua sio lazima kusoma udaktari ili uje usubiri serikali kuajiri kwenye hospitali za serikali au usubiri upate kuajiriwa kwenye hospitali binafsi. Kuna mawili.
Okay.
Unaweza ukasomea udaktari, ukafanya mipango yako, ukafungua dispensary chako, wewe unakuwa lead doctor pale, unakuwa in charge, tafuta watu wako kadhaa ambao unajua mnaweza mkafanya kazi pamoja, mnafanya kazi pamoja.
Maisha yakaenda. Lakini
Sio lazima ukaajiriwe kwenye hospitali kubwa.
ubaya na shida ya Tanzania hususan kwenye vijana, ukienda mavyuoni huko, Perception ya kufikiria kwamba bado mimi nisubirie ajira, yaani kwamba sisi tuko kwenye kusubiri, na ndio maana mtu anasoma chuo miaka 4 5 anasubiri.
Ndio sasa ndio hapo napokwambia, ndio hapo tunapofeli, bado zile mentality zetu zilikuwa hapo hapo, kama mimi ngoja nisome, nikishamaliza kusoma mimi lazima niajiriwe.
Lakini ni wazazi wangapi anamruhusu mtoto wake awe shule anasoma, meanwhile anatafuta ajira, yaani au labda kujishughulisha tu na vitu vingine?
Hiyo sasa hiyo ni issue nyingine, hiyo ni issue nyingine.
Ni wazazi wangapi?
Lakini pia mimi nadhani niondoe sana swala la wazazi. Wewe mwenyewe tu ukishajitambua kama mimi niko chuo au sio bwana, usisubiri tena kuambiwa vitu vingine na wazazi. Si unanielewa bwana?
Okay.
Kwanza sisi wabongo mimi nadhani ndio ambao tunaongoza kwa kufanya kazi au kufanya michongo ambayo pengine sio professional zetu. Sisi wabongo. Umeelewa? Na sio kitu kibaya. Kwa hiyo kama umesomea udaktari, wakati unasubiri kutafuta hiyo kazi, unaweza kuwa unafanya issue nyingine huku, kwa sababu sisi tushazoea kufanya issue zingine ambazo hata hatujazisomea.
Kweli. Kweli.
Umeelewa? Tuende kazi kayo.
Okay, kwenye gazeti la Majira ndio ambapo tunakamilisha nao kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa, na habari kubwa ni kuhusiana na Dr. Bashiru wataka wana CCM kuchunga ndimi wanapojibu hoja. Habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 9, wanasema mbuli kumlomo. Chunga kauli.
Ndio maana yake.
Hujui saa wala dakika.
Hujui.
Movie inaweza ikaanza.
Hujui. Hatari sana.
Okay, tumekamilisha habari za kitaifa na kimataifa. Tunaelekea kwenye upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa burudani na michezo. Na kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii.
Mkubwa Kagere kafanyaje huko mkubwa Kagere?
Ehe, Kagere sababu kutofunga ni hili. Nadhani utakuwa mwenyeji sana.
Bwana Kagere bwana, of course ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika ligi hii hapa, msimu wa ligi hii yeye ndo anaongoza kwa mabao mengi, anaongoza kama mabao kama 12.
Yeah.
Amelalamika yeye mwenyewe. Amelalamika. Kuna kama mechi tatu hivi mfululizo alizocheza hajapata magoli. Na yeye katika fikra zake anadhani kwamba zile timu zingine zile ambazo amecheza nazo tatu hajafunga.
Okay.
Kocha kuna wale wachezaji kuna maelekezo wameyapata jinsi namna ya kumdhibiti yeye. Kwa anahisi anakabwa sana maalum, yani kuna mission fulani maalum imetengenezwa, jamani Kagere asipumue.
Kupitiliza.
Si umeelewa bwana? Kwa hiyo Kagere amekuwa amebanwa, ndio maana hajapata magoli katika mfululizo wa mechi tatu.
Lakini si ni jambo ambalo unatakiwa kulalamika. Kama wenzako wanakubana, lazima nawe utafute means ya kuepuka ili ushinde.
Sasa kama wewe mkali, kama wewe mnyama mkali kabisa lazima ubanwe. Si umeelewa?
Ndo ukweli sasa, na kama ukibanwa tafute means ya kuchomoka ili ufunge.
Na ndio maana pia kocha wao amewaambia kwamba bwana, sasa hivi kila mchezaji akipata nafasi abutue.
Okay.
Kwa sababu tayari Kagere unajua tayari washamuingiza kwenye 18, achomoke wanakufa naye.
Okay.
Si umeelewa?
Okay, tunaenda kusoma gazeti la Majira. Mwamuzi aliyetoa kona ya ajabu mkorokoni miezi 3. Apewa onyo kali. Manara Nugaz kutinga kamati ya nidhamu ya TFF.
Sio mchezo.
Habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 23.
Wasemaji hao. Msemaji wa Simba Bwana Manara, msemaji wa Yanga Bwana Nugaz.
Nugaz. Anyways, habari hiyo unaisomea katika ukurasa wa 23. Huku habari nyingine inasema Simba Lipuli kutangaziana vita ligi kuu. Na habari hiyo inasomea pia katika ukurasa wa 23. Huku kwenye upande wa dada zetu Twiga Stars wawapa matumaini wa Tanzania. Unajua mimi bwana Twiga nawapenda kwa sababu kuna kipindi fulani hivi walikuwa wanashinda magoli utasema kama rede.
Kama leo bibi.
Kama rede, yaani kuna wakaka mimi nilikuwa nawasikia kwanza. Yaani unajua sometimes natamani kama Twiga Stars ndio ingekuwa kama timu ya taifa ya wanaume.
Masista du kabisa, unaona?
Lakini ndio hivyo mpira wanapiga.
Safi.
Wako kikazi zaidi. Tunaenda kusoma gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari kubwa ni kuhusiana na ligi kuu. Bado tupo hapo Ruvu Shooting, Tanzania Prisons za wagawa wadau wa soka.
Baada hii issue ya overshooting pamoja na Tanzania Prison. Kwanza hawa Tanzania Prison wamekula ushindi wa mezani.
Kwa nini unasema hivyo?
Wamekula ushindi wa mezani kwa sababu mechi ambayo ilitakiwa ipigwe kati yao na wenyeji walikuwa Ruvu Shooting, ndio walikuwa wenyeji. Au sio bwana? Sasa sheria zinasemaje? Ukiwa wewe mwenyeji unacheza uwanja wa nyumbani, umemkaribisha mgeni. Sawa bwana. Huyu mgeni huyu anakuwa anapata priority kwa sababu yeye ni mgeni. Wewe ndio mwenyeji, wewe ndio umeandaa mazingira yote.
Okay.
Au sio bwana? Sasa hii mechi ya Tanzania Prison wamekula ushindi wa mezani kwa sababu mechi haikuchezwa. Na kwa sababu gani haikuchezwa?
Okay.
Hakuwa na ambulance, gari la kubebea wagonjwa uwanjani.
Okay.
Ingawa msemaji wa Ruvu alikuwa analalamika akijitetea kwamba bwana gari la kubebea wagonjwa ambulance lilikuwepo uwanjani wakati wa utangulizi wa mechi ya vijana, lilikuwepo.
Okay.
Lakini kabla ya mechi kuanza ya Tanzania Shooting na Tanzania Prison, gari la kubeba wagonjwa liliondoka, lilipata emergency, lipeleka wagonjwa Lugalo.
Zikaenda wapi sasa? Okay.
Lakini sasa kisheria na kanuni, wakiwa kama waandaaji wanatakiwa kwanza wahakikishe kwamba pale uwanjani kila kitu kipo, gari la kubeba wagonjwa lipo, wale watoto ambao wanakuwa pale wapo kwa ajili ya kuokota kota mipira wapo, kila kitu.
Okay.
Sasa gari alikuwepo. Kwa dakika 90 kocha akamaliza mpira, nani refa akamaliza mpira bana, Tanzania Prison washindi.
Anyways, habari hiyo na kila kitu kilichomo, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 32 unajipatia habari kwa kina kabisa. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni kuhusiana na kona miezi 3, offside miaka 3, Manaya Nugas matatani. Habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Lakini Nandy ana Valentine special. By the way, happy Valentine.
Happy Valentine to you my dear.
Jamani. Hivi tuko nchi ya dunia gani? Mimi unajua nishajisahau kama leo ni Valentine.
Vipi, hauko kwenye mahusiano ni?
Niko mahusiano na Mwenyezi Mungu.
Ha?
Kupitia gazeti la Mtanzania ambalo linafuata, Simba Sport Club watua salama Iringa. Ni habari ambayo inasomea katika ukurasa wa 21, huku Yanga washindwa kuvunja rekodi yao. Wana kitu cha kulalamika kweli hao? Hawana. Ehe. Kimataifa tunaona Blac Chyna akanusha kumuumiza baba watoto wake. Ina maana huyu Valentine yake itakuwa sio nzuri.
Kwanza by the way, unajua hao waliachana eh? Huyu si ndio ile Kardashian family huyu?
Yeah.
Huyu brother yake na kina Kim Kardashian kaka ambaye pia tu huyu si drama.
Ina maana drama ni kawaida kwao.
Huyu kwanza unajua kwanza Blac Chyna yeye mtoto wake kwanza alizaa na Tiger. Wakati amezaa na Tiger akaja akavunja mahusiano, akahamia mahusiano na mkungo huyu hapa Kardashian family. Umeelewa bwana, wako kwenye spotlight muda wote.
Muda wote kamera hizi hapa.
Sasa unajua mwanamke naye mwenyewe pia huyu naye mtoto wa town. Huyu unajua anafanya modeling na nini na nini. Wakaja waka break up na bwana mkubwa. Lakini pia amezaa naye. Kwa hiyo scandal na moja kati ya article ambazo nilisoma juzi kati, nadhani last week, alikuwa anashutumiwa hivi hivi. Au sio bwana, huyu Blac Chyna. Sio alikuwa anashutumiwa such, alikuwa anaulizwa ni ex wake yupi ambaye alikuwa nadhani alimpenda zaidi.
Okay.
Akadai kwamba huyu Kardashian huyu brother wake na Kim Kardashian ndio alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwake kuliko akina Tyga, kuliko watu wengine.
Kuliko hao kina Tiger nini. Okay, lakini ndo ana nafasi ya kusema kwamba nani ambaye alikuwa anampenda, nani
Kwa hiyo Yesu anajua bana, mwanamke ndo anajua bana, huyu jamaa ananipenda au anipendi, au bana huyu yuko kimchongo mchongo au vipi?
Okay. Tuna
Kwa nini huwezi kujua kama huyu boyfriend huyu hapa, huyu kama kaja kupiga yaani huyu kama kaja kuangalia michuzi.
ukajua anakuja anakataa. Tunakamilisha magazeti kwenye upande wa michezo na burudani kupitia gazeti la Uhuru kweli daima, na habari kubwa ni kuhusiana na Niyonzima atangaza ubabe wa Yanga, na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 23. Okay.
Mkubwa anakwambia bana, hata kama Simba wametuzidi point 15, kutangulia sio kufika. Anakwambia Yanga wakikaa pamoja wakishikamana watasonga, ushindi ubingwa utakuwa kwao.
Daima. Oh.
Watu watatuone sisi kazi yetu tunakaa chini, tuna relax, tunaangalia.
Tunaangalia mchezo.
Au vipi bwana?
Okay, na habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine inasema Mfaume amtaja Mwakinyo. Ni habari ambayo inasoma katika ukurasa wa 23 pia. Lakini 7 Aussems namba zinaongea, na habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 23.
Tumemaliza eh?
Kwenye usomaji na uchambuzi wa magazeti.
Sawa sawa. Sasa bana, kama kawaida leo kwa sababu ni siku ya Valentine, mimi na mpenzi wangu lazima tutatoka out. Kutoka out tutakwenda wapi? Nitakuwa SK2 pale. SK2 leo pale kutakuwa na live band kutoka kwa Mkali, au sio bana, Top in Da, TID pamoja na Kasimu Mganga na Sam Mapenzi.
Okay. Okay. Okay.
Watatoa burudani pale, na of course yani hii ni Valentine ya kipekee kidogo kwa sababu ndio Valentine ambayo inafanyika ufukweni.
Kwa nini? Okay.
Umeelewa bana, inafanyika beach Escape 2 pale Mbezi huko. Sawa bana, kwa mimi nitakuwa pale baadaye, na sio mbaya pia nawe ukijumuika na sisi pale.
Sio mbaya, nitakuja.
Hata kama una mpenzi, njoo peke yako tupate burudani pale.
Sawa kabisa.
Afu ni very fair price ya kuingia.
Eti?
VIP 50,000, Kawaida 20,000.
Nitamchukua ndugu yangu Dalidali, Dalidali tutakuja pale.
Utamchukua Dalidali eh? Na wewe bwana. Basi mimi nitakuwa pale.
Anyways, asante sana kwa wewe ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Asante kwa wewe ambao una like, una comment, lakini kikubwa una subscribe account yetu ya YouTube ambayo ni CloudsMedia, kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata info zote. Unajua sisi ndo wakuu wa burudani, wa habari zote. Sasa kama hujasubscribe account yetu ya YouTube, umesubscribe ya nani?
Ndio. Unapotea.
Huwezi kuwa serious. Anyways, I go by the name of Kayla Medy, niko na
Babuu wa Kitaa aka Mkulungwa.
tukutane next week. Bye bye.
Salute.